Kocha wa zamani wa makipa wa timu ya Simba, Muharami Sultani umri miaka 40, maarufu kama Shilton na wenzake, wanaendelea kusota rumande kwa siku 681 hadi sasa, wakikabiliwa na mashtaka manane yakiwamo ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroine zenye uzito wa kilo .3489 pamoja na kutakatisha fedha. Novemba 21, 2022 ndipo walisomewa mashtaka yao. Hadi leo upelelezi bado haujakamilika huku wakisota ramande kwa kuwa mashitaka yao hayana dhamana. Wakili wa serikali Frank Rimoi ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea, hivyo serikali inaomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo, ambao hakimu anayesikiliza shauri hilo Aaron Lyamuya aliahirisha shauri hilo hadi Oktoba 15, 2024. Mbali na Sultani, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Twangoma, Kambi Zuberi Saif, Said Matwiko mkazi Magole, Maulid Mzungu maarufu Mbonde, mkazi wa Kisemvule ambaye ana undugu na mtuhumiwa Muharam. Wengine ni John John, maarufu kama Chipanda mkazi wa Kitunda ambaye kazi yake ilikuwa ni kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sports Academy pamoja na Sarah Joseph. Awali washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano, lakini Septemba 23, 2023, mkurugenzi wa mashtaka nchini aliwabadilishia hati ya mashtaka kwa kuwaongezea mashtaka matatu likiwemo la kutakatisha fedha na kisha kuwasomea upya mashtaka ya. Kati ya mashtaka hayo ni pamoja na kuongoza genge la uhalifu, shtaka linalowakabili wote. Shtaka la pili inadaiwa kuwa Oktoba 27, 2022 katika eneo la Kivule wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 27.10. Vile vile Novemba 4, 2023 washtakiwa Zuberi, Zungu na Mtwiko katika eneo la Kamegele wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 7.79. Katika shtaka la 4, 5, 6 na 7 ambayo ni ya utakatishaji fedha yanayomkabili mshtakiwa Kam. Katika shtaka la 8 inadaiwa kuwa Aprili 20, 2021 mshtakiwa Kambi alinunua gari aina ya Tata yenye jina Safia Group of Companies akijua mali hiyo ilipatikana kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe hapa upate habari za kiuchambuzi.